Swali Shekhe anauliza, anasema kwamba mtu amepata pesa za kamari au mziki ambazo kimsingi wake sio halali, akajenga msikiti kupitia pesa hizo. Je, aliyejenga atapata malipo au thawabu kutokana na kitendo hicho? Lakini swali jingine linalofanana na hili, yeye huyo mwingine akaongezea akauliza kwamba ikiwa ametubia zile pesa mali ambayo amechuma katika hali hiyo, maanake ya kamari, mziki na mfano wa hayo, anatakiwa azitelekeze, atoe sadaka au nini afanye?
Alhamdulillah, kawaida Waislamu Mungu amemamrisha atoe katika mali yake halali. Anfiqu tayyibati ma razaqnakum. Mtume anasema inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Muislamu anatakiwa atoe sadaka yake katika hela yake halali, sio haramu. Mungu hana shida na haramu wako na hawezi kubali. Kwanza hii uchukue hivi, hata mali yako unatoa mali katika sadaka, mali yako nzuri, mali yako nzuri. Mungu Sura al-Baqara anasema wala tayammamu al-khabitha minhu tunfiqun walastum biakhidhihi illa an tuqbidu fihi. Usiembe fakiri mali yako ambaye ile wewe una zakat al-fitri, mchele huyu supa unayo unaficha, unatoa ile ambayo ishachoka, unamtoa sadaka. Toa ile, lan tanalu albirra hatta tunfiqu ma tuhibbun, ile unapenda toa. Sasa Mungu anasema katika aya hii wala tayammamu ay la tuqsidu min as-sadaqa, kutoa sadaqa al-khabitha, mbaya sadaqa, minhu tunfiqun walastum biakhidhi, hata wewe kama nakwambia maskini chukua, huwezi kuchukua, maana hii ishachoka hii. Sasa Mungu hamataka Muislamu atoe kitu nzuri. Sasa mtu kama rasilimali yake imetoka kamari au riba au nini, amejenga misikiti, Mungu hawezi kubali. Bijma' ulama, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Lakini tuna picha mbili nyingine, ametubu. Kama ametubu, amejuta, ametubu na hela anayo, kutoa kwa ajili sadaka inakubalika, manake ametubu. Umeelewa vizuri? Shatubu tayari, wa tauba tutajibu ma qablaha, tauba inafuta ile dhambi, hamna shida, lakini asirudie tena. Lakini swali lingine, huyu anatoa sadaka sio Muislamu, tumkubali sadaka yake jenga msikiti? Tunakubali kama hana sharti. Kivipi? Kama anamjenga huyu sio Muislamu msikiti, Waislamu msikiti, hana sharti ya kutaka kitu fulani agawa Waislamu, yani maslaha fulani inamdhuru Waislamu, ili amtawale, ili amfarakishe, hatumkubali. Ingawa ametoa tu ameenda zake, naam, tukubali. Kwa nini? Ulama wanasema Ibn Qudama wa ghairihim, Rasul sallallahu alayhi wasallam kana yaqbalu alhadiyya min alkufar, Mtume alikuwa anakubali zawadi kutoka wafalme wa kafiri. Na huyu hata mama yetu Maria al-Qibtiyya alikuwa zawadi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa hata Umar Khattab, mtu kafiri kamba zawadi nguo ambaye ni harir, na nguo harir mwanaume hawezi kuvaa, kamtumia Maka, yuko ndugu yake bado hajasilimu, wewe huyu kafiri, wewe vaa tu, mimi siwezi kuvaa. Kapokea. Liana ulama wanasema huyu kafiri Allah ameumba ile na yeye hamwabudu Mungu, sio ma khalaqtu jinna wal insa illa ya'budun. Sasa ibada hii hajatekeleza, badala kujenga kanisa kumpiga vita Waislamu, acha ajenge nyumba ya Allah, lakini hawezi kupata thawabu inda Allah yawm al-qiyama kabisa, anapata dunia tu, habati akhira. Na hii jawabu wangu, na wallahu a'lam.